Ya Yohana Mtakatifu mlango wa 10. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka mstari wa 17. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Amen.
Amen.
Kae. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi mchungaji kiongozi aliniandaa vizuri sana na tutajifunza vipengele mbalimbali vya uongozi. Ningependa kuanza na tafsiri ya kiongozi. Kwa hiyo tungependa kujua kwanza kiongozi ni nani, na nitaongea kidogo tu hapa mwanzoni kwa kurejea kwenye maandiko haya. Kiongozi ni nani? Kikanisa, kiongozi anapimwa ama anatafsiriwa katika sura mbili, kiroho na tunaweza kusema kisiasa, sijui, lakini kwanza kuna kiongozi kiroho na kiongozi katika kawaida ya jamii ama kikundi ama taasisi ama serikali. Kwa hiyo kuna kiongozi kiroho, alafu kuna kiongozi kama kawaida ya jamii, taasisi na kikundi ama serikali. Bwana apewe sifa. Kwa nini hivyo? Kwa sababu Mungu alipoanzisha uongozi alianza na Adam, baadaye akamhusisha Eva. Japokuwa Biblia inamzungumzia Adam na Eva katika uumbaji na katika delegation ya mamlaka au kukaimishwa mamlaka katika sura mbili tofauti. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27, 26 na kuendelea, anasema Mungu naomba nisome. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu mmoja kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale wawili. Na tumfanye mtu, tunaumba mtu mmoja kwa mfano wetu na kwa sura yetu, lakini kwenye kutawala wataenda wawili, wakatawale. Kimsingi kwenye kawaida ya Kiswahili itakiwa aseme na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale, lakini Biblia inasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu wakatawale. Kwa hiyo kwenye uumbaji anaumbwa mmoja, lakini kwenye delegation, kwenye utendaji wanapelekwa wawili. Tafsiri yake ni kwamba wakati Mungu amemuumba Adam, mwilini alileta mwili mmoja, lakini rohoni alimuona Eva ubavuni ambaye alikuwa anasubiri saa ikifika amtoe. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo mamlaka walipewa wote kwenda kutawala, lakini kuumbwa alianza mmoja. Wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hiyo hii ni leadership. Hii ni uongozi. Huwezi kutawala kama wewe si kiongozi. Kiongozi ni mtawala. Kwa hiyo nikirejea kwenye tafsiri yangu ya kiongozi, Roho Mtakatifu ananipa neno zuri la kutumia. Maana yake kuna Kiongozi kiroho na kiongozi kiutawala. Kwa hiyo wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu mmoja kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kuna mkanganyiko wa lugha hapa. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Anapoumba anaumba mtu huyu mmoja. Lakini anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Sijui kama unaelewa hapo kuna mkanganyiko wa lugha. Ameshaumba mtu mmoja, hapa anasema kwa mfano wake alimuumba mume na mwanamke. Hapa ndipo ambapo Mungu anatengeneza usawa kwamba pamoja na kwamba nilikutanguliza wewe Adamu, lakini nilimuona Hawa ndani yako. Na kama ambavyo nilikuona wewe na nikakuumba kwa mfano wangu, na ndivyo ambavyo nilimuona Hawa kwenye ubavu wako akiwa na sura na mfano kama wa kwangu. Asa kiroho sasa, kiroho. Kiongozi kiroho. Kiongozi kiroho. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Lengo la Mungu ni wakatawale. Akawaambia, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya.
Amen.
Lengo la Mungu ni hao watu wakatawale. Kwa hiyo sifa ya Mungu ni Mungu ni wa demokrasia. Uwezo wa Mungu na mamlaka yake ni kubwa mno. Yamkini angeweza kutawala dunia mwenyewe, lakini alifanya delegation. Delegation ni alikaimu baadhi ya mamlaka na baadhi ya madaraka, akaikaimu kwa mwanadamu. Kwa lengo la Mungu ni mwanadamu akatawale. Akatawale nini? Akatawale kila kitu. Lakini huwezi kutawala kitu ambacho hakipo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wazee wetu wa zamani, kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, ambacho zamani kilikuwa kina kasi sana, walikuwa wanaenda wanavamia kwenye kabila lingine, wanapiga, wanachukua ng'ombe wao na kila kitu, na saa nyingine wanaongeza, wanasema hapa napo tupachukua, hapa ni kwetu, wanaongeza, si ndio? Ukishaongeza maana yake utaweka mtu pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiongeza watoto umeongeza milki. Ukiongeza boma umeongeza milki. Huwezi kutawala kitu ambacho hakipo. Kama tunaelewa. Kwa hiyo mtawala mzuri ni yule anayezalisha kwa bidii ili apate kitu cha kutawala. Utatawala ulichorithishwa ama ulichozalisha. Vitu vya kurithi mara nyingi kama mrithi hajaandaliwa huwa vinapotea, kwa sababu aliyerithi hajui uchungu wa kutafuta wala gharama ya kutafuta. Kwa hiyo aliyetafuta anaongeza, vitaongezeka sana, kwa sababu alianza na kimoja akazalisha cha pili, kwa vyovyote atazalisha mpaka 100. Aliyepokea kama hakuandaliwa kwenye kuzalisha, hata kila alichopokea kitayeyuka. Kabisa usharika lenye mafanikio. Bora kabisa ambao unaenda taratibu ili uone utapambana. Kwa sababu ukikabidhiwa kwenye mafanikio watu wanaanza kuangalia tu, utaanza kuharibu, unaanza na kipi kuharibu. Na ni ngumu kutengeneza ushuhuda wako kwenye kitu chenye mafanikio, kwa sababu watu wanakupima ulipokabidhiwa na ulipofikisha. Kwa hiyo kiongozi aliyepewa jumuiya ambayo iko korongoni ana afadhali kuliko aliyepewa jumuiya iko safi, haina shida. Kiongozi aliyekabidhiwa kitongoji kikiwa kina matatizo ana afadhali, kwa sababu hata kikiumana sana utasema jamani, nyinyi mnajua shida za hapa ni tangu zamani, hata mzee mwenyewe alishindwa. Lakini ukipewa pana amani, pana utulivu, watu wanaenda kanisani, una kazi ya ziada, kwa sababu utafanya nini ili na wewe uonekane umefanya kitu. Lakini hoja ya msingi hapo sasa, Mungu akijua kwamba watu wanatakiwa kutawala, aliwahimiza kwanza kuzalisha. Kwa hiyo anasema enendeni, akawaambia zaeni mkaongezeke.
Adam na Eva wanatakiwa watawale watu, lakini hao watu wako wawili. Kwa hiyo zaeni watu ili muwatawale. Bwana apewe sifa. Kwa Mungu aliwaambia, mimi nataka mkatawale, lakini kwa sasa hivi kwa kweli hakuna kitu cha kutawala. Kwa hiyo jitahidini kuzalisha kwa wingi ili sasa mweke viongozi wa hao mtakaowazalisha. Kwa hiyo ng'ombe zizaliane, kila kitu kizaliane na watu wazaliane. Sasa kwa hiyo ajenda ya Mungu kwenye kuleta uongozi ilikuwa ni kwanza kiongozi ajue kuzaa ili atawale alichokabidhiwa na alichozalisha. Bwana apewe sifa. Kwa kama mteteri, kama mwenyekiti wa jumuiya, kama mzee wa mfongo au vyovyote mnavyosema, kama mchungaji, na mpango wa dayosisi yetu unasema, ule mpango mkakati wetu unasema kipaumbele cha kwanza ni ukuaji endelevu. Kuna vipaumbele vitano viko pale, ambapo dayosisi ina malengo ya kuzalisha Wakristo kadhaa. Sisi tulikuwa tunachanganua kwenye ushirika wetu tukagundua sisi tunatakiwa tuzalishe Wakristo 1000 sijui na ngapi ndani ya miaka 4. Kwa hiyo mzee anatakiwa ajue ni jinsi gani analeta mtu mmoja kanisani ambaye alikuwa haji kanisani, au mpagani, au wa dini nyingine, au wa dhehebu nyingine. Ndio kitu cha kwanza ya kiongozi. Uzae, uongeze kitu ili ujivunie na upate nguvu ya kutawala. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa ajenda ya Mungu ni kutawala. Kwa kuwa hakuna cha kutawala, anawahimiza Adam na Eva, zalisheni kwanza, zalisheni kwa wingi ili muendelee kutawala. Sasa hapo ni kwenye utawala. Kiongozi kiroho sasa inakuja akawabarikia. Yaani huwezi kuzaa zaidi ya kiwango ulichobarikiwa. Haleluya. Narudia tena. Mungu akiwa anajua kwamba kuzaa kwao, kutawala kwao hakutatokea kama hawana baraka. Kwa akawabariki. Sasa baraka ni jambo la kiroho. Aliwaambia tu, baraka ni kama hizo soma, Mungu akubariki akulinde, Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Sasa nini hicho sasa? Utaenda kula hiyo kitu? Lakini kwa kitu cha msingi kwa kiongozi yoyote kwanza ni ahakikishe anatumika katika baraka. Anamtumikia Mungu akiwa na baraka. Ile baraka ndio inafungua milango mingine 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 yote. Kwa hiyo Yakobo akijua umuhimu wa hilo, alitoka nyumbani amebarikiwa na baba yake. Alipotoka nyumbani amebarikiwa na baba yake, akafika mahali akakutana na mtu, akang'ang'ana naye akamwambia, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki. Ashabarikiwa na baba yake baraka zote, lakini akang'ang'ana. Na alipong'ang'ana sana, unajua hakuna mahali tunaambiwa kwamba Abraham sijui aling'ang'ana na Mungu, nibariki nibariki. Hakung'ang'ana. Na Abraham mpaka anakufa akawa ameacha mtoto mmoja wa haki yule ambaye ni Isaka, pamoja na kwamba aliahidiwa sana. Isaka hakuna mahali tunaambiwa aling'ang'ana na Mungu sana. Tunaambiwa tu kwamba mke wake alikuwa tasa. Kwa hiyo ikafika mahali Isaka akamwambia, mbona huyu amekuwa tasa? Akasema Mungu nao, akamwombea mke wake. Ndio mke wake akazaa watoto hao. Asa Yakobo akagundua hapa kuna baraka lakini hazitokei. Nimeshabarikiwa na baba lakini kuna mahali baraka zangu zimeshikiliwa. Kwa sababu mbona babu nasikia alibarikiwa? Si babu naye alimbariki baba, Baba naye amenibariki mimi. Lakini mbona hichi kitu hakitokei? Babu mtoto mmoja, baba wawili. Nisipoangalia na mimi nitakuja kuishia wawili au watatu. Kwa hiyo akagundua mzee Yakobo ameshanibariki lakini hapana. Ngoja na mimi ning'ang'ane binafsi na Mungu. Nipate za kwangu direct kutoka kwa Mungu. Yule sasa akang'ang'ana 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 akang'ang'ana. Unajua kilichotokea baada ya kung'ang'ana aliambiwaje? Aliambiwa kifungo chako wewe ni jina lako. Of course hakuambiwa, lakini huo ndio kweli. Aliambiwa kuanzia leo hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Tafsiri yake aliyeshindana na Mungu na akashinda. Asa neno Yakobo kutoka kwenye Kigiriki ni Yakobos. Tafsiri yake ni laghai, tapeli, mtu mjanja mjanja, mtu wa hila. Na aliitwa hivyo na mkunga kwa sababu yeye alikuwa ni doto, lakini alimshika kakake kisigino hivi wakati anatoka. Kwa hiyo ile ni kama laana aliachiwa. Kwa hiyo kule nyumbani akatapeli, kwanza akamtapeli kakake Esau.
Akamtapeli akaondoka na baraka zake. Alafu kule alikwenda akamtapeli mjomba wake, akamchezea cheusi chekundu, mjomba wake akafilisika, yeye akaondoka na mang'ombe yote. Akashtuka, kuna kitu hakijakaa sawa. Akabadilishwa jina. Lile jina alipobadilishwa lile jina sasa akazaa watoto 12. Wale watoto wakaitwa nini? Israeli, taifa ndo likaanzia hapo. Maana kile ahadi ya baba Ibrahim imetokea kwa mjukuu. Imetokeaje? Kwa sababu mjukuu aligundua kuna kitu hakijakaa sawa, akang'ang'ana kwa namna tofauti apate baraka. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa kiongozi anatokea kiongozi mzuri, ana kiongozi mwenye mamlaka na mamlaka inayofanya kazi kutokana na kiwango cha nguvu za rohoni alizonazo. Sasa nguvu za rohoni hazipatikani, of course elimu kama hii inakufungua akili, lakini hazipatikani kwenye katiba, hazipatikani kwenye tumwabudu Mungu wetu, hazipatikani kwenye sheria. Nguvu za rohoni zinapatikana kwa Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa ndio uongozi ulianza hapo. Mwanzo usisahau ni mwanzo. Adam na Eva ndio ameanza kwa staili hiyo, viongozi wa kwanza. Sasa ilipotoka pale, kilichofuata ilikuwa sasa ni kwamba Mungu anaweka mfalme, anaweka nabii. Anaweka mfalme, anaweka nabii. Kwa hiyo uongozi wa Mungu ulienda hivyo. Wakati Mungu anamwambia Musa, kawatoe wana wa Israeli Misri, wapeleke Kanaani, alimwambiaje? Nenda, wewe utakuwa Mungu na Haruni ndugu yako atakuwa nabii. Kwa hiyo alikuwepo nabii ili nabii amwambie mfalme vitu vya rohoni, ili nabii asiongoze nje ya makusudi ya Mungu. Ili mfalme asiongoze nje ya makusudi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa wale wafalme waliokuwa makini, kwa mfano kama Daudi, alikuwa haendi vitani mpaka aje kwa nabii. Niende nisiende? Wafalme wanauliza manabii. Maana yake nguvu, uongozi unaanzia rohoni, unamalizikia mwilini. Hiyo ni muhimu. Kwa hiyo tafsiri yake hapo ni kwamba kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni mwenyekiti wa jumuiya, kama wewe ni mteteri, kama wewe ni kiongozi wa kwaya, kama wewe ni kiongozi wote ndani ya kanisa, unahitaji kuhakikisha kwamba uko sawa rohoni. Unahitaji kuhakikisha kwamba uongozi wako unaanzia rohoni. Na unaanziaje rohoni? Kwa tutasoma zile sifa za kiongozi, lakini sana sana ni maombi tu. Na huna excuse ya kusema kwamba mimi kwa kweli mambo ya rohoni siwezi, haya aliyosema mchungaji ya rohoni mimi siwezi. Hapana. Cha kwanza unatakiwa uwe na imani, uamini kwamba Mungu anakusikia kabla hujaenda kwenye ziara. Umwambie Mungu, kesho nataka nipite kwa nyumba fulani na fulani na fulani na fulani, naomba uso wako uende na mimi, naomba nipate kibali kwa yule mama. Najua anatukanaga sana, lakini Mungu naenda na wewe leo, sitaki nitukanwe. Najua Mungu ya kwamba yule baba ni mbishi sana na mimi ni mwanamke anadharau sana wanawake, lakini Mungu naenda kwa sababu umeniweka kwa kiongozi wake. Naomba niende ukaongee wewe, ukaonekane wewe. Ukisema amen, nenda. Utamuona Mungu. Haleluya. Hiyo ndio maana ya uongozi kiroho na uongozi kiutawala. Kwa hiyo ukienda pale una nafasi ya kuongoza, ya kuwatiisha watu rohoni kabla ya mwilini. Haleluya. Haleluya. Nataka kumaliza hapa, lakini Roho wa Mungu ananiambia niendelee. Hii ya nani, Mungu anisaidie. Mnikumbushe kabla sijamaliza niwafundishe hii ya kunywa pombe. Msije mkasema nimewasomea neno la kunywa pombe. Sasa mwingine anaweza kaenda hapa alikuwa na mpango wa kuacha, anasema nilikuwa sijui kuna neno, kumbe kuna neno linasaidia. Kwa hiyo nataka nimalize hapo, lakini Roho wa Mungu ananiambia niweke mkazo kidogo. Ukiwa kiongozi ambaye unaweza kufanya mambo yako kiroho, utafanikiwa zaidi kuliko. Acha tuende kwenye ili somo. Haya. Kwa hiyo basi, tunatafuta tafsiri ya kiongozi. Tafsiri moja nimeshawapa. Tafsiri nyingine ya kiongozi. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa sasa anakuwa na pande zote hizo mbili. Kule duniani ni mtawala, ni rais, ni rais imeisha. Lakini huku kwetu mimi ni mchungaji.
Ndio mchungaji hapa, yani usharika mzima ndio mimi top. Lakini nikishikana na hicho sitoboi. Yaani unataka sijui mchungaji amesema, sijui unataka kuongea kila mtu atetemeke uonekane ndio bosi. Uendi mahali. Lakini ukajua mimi ni mchungaji, nina mamlaka ya kichungaji, cheki zote na saini mimi, michango yote iko chini yangu, nikisimama pale mbele mimi ndio watoto wanasikiliza, kila kitu kaona. Hizo ni mamlaka hizo. Hizo ni mamlaka. Lakini mamlaka ndani ya kanisa hazina nguvu kama hizo mamlaka hazina backup ya Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa mchungaji tu na watu wanakudharau, au hata wanafanya kama kaka alivyofanya hapa hivi, lakini uko rohoni wanafanya. Na hiyo ni mbaya. Bora mtu yani hiyo ni mbaya. Yani kwanza ukiwa mchungaji hivi unatishia tishia watu sana, mikora mikora mingi sana, wanakupa heshima za woga. Alafu uendi mbali. Lakini ukimweka Mungu kwanza, Mungu anauinua ule uchungaji wako. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka hapo sijui kwenye kikao cha jumuiya hapo wewe ndio unafanya fanya meza hivi kila saa, mambo yatakuwa magumu sana kwenye jumuiya. Ile kupiga no. Sasa Mungu ni wa demokrasia, amekaribisha mamlaka yake wanadamu. Na sisi kama viongozi inatakiwa tutafute uso wa Mungu, tuwe kama wachungaji. Bwana asifiwe. Sifa za mchungaji, Yesu anasema kwanza ni umiliki kulingana na hii. Kiongozi kama mchungaji, moja, anakuwa mmiliki wa kundi. Mmiliki kwa namna gani? Wale washirika ni wa kwako, ni kama watoto wako. Yesu anasema mchungaji wa mshahara, kondoo akipigwa na yeye anasepa zake, akiona mapato yameshuka sana anasema hapa njaa kali hapa, anawaacha huko. Lakini yule ambaye amewaweka kwamba hawa ni kondoo zangu, wachungaji kule kwetu Masaini kuna sana kuja nakuta unapanda hivi na njiani unakutana na mchungi amebeba kikondoo. Kikondoo hichi kimezaliwa huko hakiwezi kutembea, anakibeba saa nyingine bado kina yale mauchafu chafu. Ni jioni imefika, kimezaliwa, lazima mbuzi zirudi. Unakutana nacho amekishika. Na amekishika anatembea na mama, mama hachezi mbali. Ameshakuwa yaya wa makondoo. Kwa hiyo kuwa mchungaji ni kitu kigumu kidogo kwa sababu ya gharama. Alafu mchungaji wa mali yake. Sasa yule ameajiriwa lakini anakibeba kwa sababu ataenda kutoa hesabu. Ataambiwa kondoo amezaa, mtoto yuko wapi? Basi na wewe hivyo hivyo mzee wa kanisa ndio ambao tutakuwa tubebe washarika wetu. Tusimame na katiba, tusitoke kwenye utaratibu. Lakini ujue wewe ni mlezi wa yule mtu. Yaani wakati unamhukumu ametenda dhambi, ujue hapo hapo kwamba roho yake inatakiwa kwa Mungu na anahitajika kanisani. Lakini huu utaratibu uliopo ndio utaratibu wa kiongozi mchungaji, kwamba badala ya kumwacha kondoo afe au kumwombea sijui afe au kumwombea mapenzi ya Mungu yatimie, ninyi mnajua mapenzi ya Mungu ni apone. Kwa hiyo mnamchukua mnamleta ICU kama leo alivyokuja ICU. Maana yake mnajua hata kama yuko hoi, Mungu atamponya, atamfufua, ataendelea, atakuwa mwenzetu. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio sifa ambayo Yesu alisema kwamba yuko radhi hata kufa kwa ajili ya kondoo. Na kiongozi kama mchungaji ni yule ambaye yuko radhi kwa gharama yoyote kuponyesha wale anaoongoza. Hapa kiutawala inakuwa ni mtu wa kuhukumu tu. Ukisimama kwenye utawala unahukumu tu. Mchungaji, yule hafai, yule hafai kabisa, hata achana, hata usihangaike kwenda hapo. Kuhukumu inavunja moyo sana. Na kabla hujamhukumu mtu, jiangalie na wewe. Tunatofautiana tu kwamba kuna vitu vyako, kuna mambo yako hayajulikani, hata wewe kwa mganga unaendaga lakini kimachale, hata na hii kila mtu ana udhaifu. Kwa ukitaka kumhukumu mtu mwingine unajipima kwanza, wewe ni mkamilifu kwa kiwango gani? Ukigundua kwamba na wewe unaishi kwa neema za Mungu, Basi unawaza, unamhukumu. Tusiache kuhukumu kwa sababu hukumu ndio njia ya kuwarudisha, lakini hukumu iliyoambatana na moyo wa kujali na kumthamini, ukiwa unajua kwamba unayemhukumu ni mwanadamu kama wewe, na pengine anapopitia hata ulishapitaga hapo ukavuka kwa neema ya Mungu, au kama hujapita wewe ni nani, basi uko hivyo na yeye yuko vile. Bwana apewe sifa.